Isogezwe mpira, isogezwe mechi na bodi yenyewe iachie ngazi, kwa sababu hili ndio deni kubwa kwa wanachama wa Yanga, sawa eh? Au ni nani ndani ya Yanga alikuwa Simba? Sababu inawezekana kwamba kuna mtu pale ni Simba.
Kwa ndani ya Yanga kuna mtu hapo sasa hivi ni underline ya video Msimbazi.
Underline Barbesh. Sio Msimbazi. Akawa na liinjinia ili Yanga akose ubingwa.
Yaani kwamba kwa mantiki kwamba mechi hiyo ili isichezwe ili Simba apate ubingwa kimchekea.
Apate ubingwa. Umeona eh? Ile rekodi ambayo Simba alikuwa anaitaka, Yanga alikuwa anaitaka aitimize, naye ikachukua mara 4, inakuwa haipo, Yanga ikachukua mara 3. Kwa baadhi ya wanachama wa Yanga hatuchezi.
Lakini kwa baadhi ya wanachama ama akiwepo Magoma,
Tunacheza. Lazima tupeleke timu kamili.
kwa hichi ambacho kinaendelea siku ya leo mzee Magoma, kwamba bodi ya ligi wamechutama mbele yenu Dar es Salaam Young African.
Klabu kubwa Yanga. Sawa? Yanga klabu kubwa. Ni kwamba lazima upige saluti na mkae chini muyapange. Sio utoke tu unakwenda kuropoka. Ni lazima mpige saluti kwa sababu msimamo wa Yanga ndio iko kama vile hatuchezi. Sawa bwana?
Ukisema msimamo wa Yanga na wewe pia ukiwepo ndani yako hamchezi.
Na mimi siko katika hatuchezi. Mimi nasema tunacheza.
Umesema msimamo wa Yanga?
Msimamo wa Yanga kwa baadhi ya wanachama wa Yanga hatuchezi.
Lakini kwa baadhi ya wanachama ama akiwepo Magoma
Tunacheza. Lazima tupeleke timu kamili.
lazima.
Tupeleke timu uwanjani.
Na timu mnaipelekaje uwanjani?
Imani kwamba inatupa kabisa kwamba pale kwenye uwanja ndio kwenye matokeo kuliko katika meza. Japokuwa kosa limefanyika kwa bodi ya ligi. Hiyo inajulikana moja kwa moja kwamba bodi ya ligi imefanya makosa. Lakini tucheze mpira katika sheria zake za mpira. Tucheze mpira tukiwa ndani ya rufaa. Sawa? Huku umekata rufaa, huku unacheza mpira. Serikali ya michezo
Yaani huku ndiki ipigwe, huku mkate rufaa.
huku umekata, yani mchezo unakuwa ndani ya rufaa. Tusifanye kama vile Simba. Simba nao wamesema hatupeleke timu. Alafu na sisi tunakuja kuika kwamba hatuchezi. Sasa hii nyimbo inakwenda vipi?
Kwa haya si malipo yale ambayo Simba walifanya wakati tunaelekea kwenye mchezo kwamba masaa kadhaa akasema hawachezi, na kweli bodi ikathibitisha hilo na akasema mchezo umesogezwa mbele. Tunaona sasa hivi sasa unadhani ukiwa kama mdau wa football, shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, bodi ya ligi leo ikiamua nini nyinyi mnakwenda kupeleka timu?
Isogezwe mpira, isogezwe mechi na bodi yenyewe iachie ngazi. Kwa sababu hili ndio deni kubwa kwa wanachama wa Yanga, sawa eh? Kwa sababu lile kosa lilofanyika pale limeshindwa kutatuliwa vile kimakosa jinsi lilivyo.
Ndio.
Kihaki kabisa ni kwamba Yanga alitakiwa apate zile pointi. Sawa eh? Lakini unapataje zile pointi? Kupata kwake ni kutokana na bodi kupeleka marefari uwanjani. Sawa? Kukatazwa kwa marefari ina maana tayari pale wamewanyima Yanga ushindi. Kwamba lazima mechi irudiwe. Na Yanga tusiige kwa Simba wamesema kwamba si atuingize timu basi na sisi tunasema hatuchezi. No. Kwa sababu bodi ya ligi tayari inapeleka nani wa marefari uwanjani. Ikishapeleka marefari uwanjani, tofauti na sisi ambao marefari walikuwa hawapo, ni lazima pointi zichukuliwe tu 18. Sioni haja ya Yanga kwenda kushiriki kombe la shirikisho wakati nafasi ya klabu bingwa ipo.
Na wanaweza wakaiacha kizembe.
Unaweza kaiacha kizembe. Sasa nini faida ni nini? Au ni nani ndani ya Yanga alikuwa Simba? Sababu inawezekana kwamba kuna mtu pale ni Simba.
Kwa ndani ya Yanga kuna mtu hapo sasa hivi ni underline ya video Msimbazi.
Underline Barbesh. Sio Msimbazi. Akawa na liinjinia ili Yanga akose ubingwa.
Yaani kwamba kwa mantiki kwamba mechi hiyo ili isichezwe ili Simba apate ubingwa kimchekea.
Apate ubingwa. Umeona eh? Ile rekodi ambayo Simba alikuwa anaitaka, Yanga alikuwa anaitaka aitimize, naye ikachukua mara 4, inakuwa haipo, Yanga ikachukua mara 3. Simba akachukua mara 4 mfululizo. Unaona? Mtu tukakaa anaitengeneza mtu. Hii ni mtu tukakaa anaitengeneza kwamba yuko ndani ya Yanga, sio kama yuko ndani.
Na huyo mtu yupo ndani ya Yanga.
Na hii mimi nilikuwa nimezungumza muda mrefu, ndani ya Yanga kuna Simba. Ina kwamba yale matendo ndio Yanga anatakiwa wayachukulie kwamba hapa kweli hapa kuna mdudu hapa. Sio?
Sasa mdudu ni nani? Na huyo mdudu umeanza kumtaja kitambo sana mzee Magoma.
Mdudu si ndio mwenye mkia Simba?
Si ndio mdudu sasa?
Sasa yule alikopo ndani huwezi kumtaja.
Nani sasa pale ndani pale?
China, hiyo chini ya carpet.
Sawa? Na wenyewe watamgundua. Chini ya kapeti, na wenyewe watamgundua wewe.
Yaani umekuwa kama usalama fulani hivi.
Ndio maana yake wenyewe watamgundua.
Mdudu watu wanataka kumjua mdudu.
Mdudu huwezi kuiweka hadharani.
Kwa maana yake huyu mdudu ambaye yuko ndani ya Yanga ameshaanza kuwatafuna Yanga mpaka hivi sasa.
Anza kutafuna. Anza kutafuna. Anaweza akatafuna afu yeye huyo akaondoka. Na akashawachia zengo lenu basi.
Kashawaachia huku.
Nyewe kumnagombana kwa sababu ili swala kwamba tupeleke timu linaonekana linakuwa kubwa kwa watu fulani. Wamegawanyika Yanga. Wengine wamekaa kimya, hawataki kutoa maoni yao, lakini wanataka timu icheze. Sio? Sasa likija hili likitokea kweli likawa hivyo, baada ya wiki mbili, tena hata wiki mbili hazichukui, utakuta Yanga wanageuka tena, wanakuja kwa nani hao viongozi wao. Utakuja kwa mgogoro pale mkubwa, huwezi kuamini. Sasa mgogoro huu ambao unaokwenda huo, utamkuta mtu hapa mkubwa na yuko pale mbele pale, anachurupuka huyo, hayupo tena. Anakwenda kwenye siasa na kuacheni mambo yenu, mtajua wenyewe. Yeye kashakuwa mbunge.
Ukisema anakwenda kwenye siasa, tumesikia sikia za chini chini kwamba injinia anakwenda kugombea ubunge. Za chini chini, za chini chini.
Anakwenda kugombea wapi?
Za chini chini sasa hizo.
Na wapi yule kuna jimbo gani?
Wakati kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi pale aliulizwa na moja mwandishi akasema kwamba kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana haki ya kuchagua na yeye ana haki ya kutaka kama atahitaji kugombea. Na watu za chini chini wanasema kwamba anaweza Kigamboni pale.
Lakini lakini anaweza za chini ya carpet hizo.
Za chini kama hizo za kwako hizo za usalama hizo.
Hizo za kuwewe hizo. Kwamba
Wewe Magoma.
unajua kuna kitu mimi nilikizungumzia muda mrefu sana. Nikaangalia Yanga jinsi ilivyo na inavyokwenda na klabu inavyoongozwa. Nikaona humu ndani kuna mwanasiasa. Chelewa?
Kwa maana ndani ya Yanga kuna mdudu na mwanasiasa.
Alafu kuna mwanasiasa. Chelewa bwana. Kuna mbona Yanga inapelekwa hivi, haiko tena katika football, inakwenda hapo kiubaguzi ubaguzi nini nini nini. Nikaona hapa Yanga iko ndani ya siasa. Na siasa hii huyo mtu atakapokwenda katika siasa atawaachia Yanga, kama tutakwenda hivi hivi tulivyo, atawaachia katika mfumo mbovu. Aidha kama utakubali hawa wadhamini kubaki, basi mdhamini huyu atakayebaki pale atataka lazima inunue Yanga kwa njia rahisi, kwa bei rahisi.
Na hapo nazungumzia GSM hapo ndani yake. Si mtu mkubwa mbona ni Yanga?
Mimi bwana sijataja, lakini sawa sawa kama wewe umemuona huyo. Sio bwana, ataitaka tu ile Yanga iwe mali yake yeye.
Kwa Yanga inaweza karudi yale ya Manji kwamba nataka nembo tu. Yaani sitaki Yanga, nataka nembo na nembo ndo Yanga.
Nembo tu. Yanga inakwenda kwa rogo yake. Sio? Na Yanga inaitwa ng'ombe wa maziwa kutokana na rogo.
Sababu unakamua
Unafanya biashara yako yote unayoitaka kwa upole na kwa utulivu kutokana na rogo yake. Sawa? Kwa hiyo mtu anaweza kaangalia kabisa, hii Yanga kwa sababu ina majority na ina watu wengi, kwa nini mimi isiwe yangu moja kwa moja? Ndio ile mpango nakwambia wanachama kila tawi wawe watano watano. Ina maana ndio hao watano watano wenye fursa ya kuchaguliwa, kupiga kura, kuchagua na kushiriki katika mikutano ya aina yote ya Yanga. Hawa wanachama 95 hawaruhusiwi hata kugusa ule ukumbi wenyewe wa mikutano, hawaruhusiwi, wakae nyumbani tu waangalie kwenye TV. Sawa? Lakini bado huyu huyu hawa 95 wanakamuliwa kwamba ni lazima walipie ada zao.
wanachama.
Unalipaje ada wakati wewe sio mwanachama? Yani wanachama wako ukoje? Hapo kuna mchezo wa wanasiasa na biashara.
Ziko kwa ndani ya Yanga.
Ziko pande mbili hapa. Huku kuna mwanasiasa, hapo kuna mfanyabiashara. Sawa? Huyu mwanasiasa yeye anataka timu iwe mzuri, watu wakolee na nyimbo ya timu. Alafu anakurupuka na kuna kwenye siasa. Sawa? Huyu mfanyabiashara yeye anaitamani Yanga iwe yake.
Ili endelee kukamua maziwa
Nitaipata vipi Yanga? Lazima wanachama wawe watano watano. Hawa mimi kitaka milioni moja moja kwa kuwaonga wanachie Yanga, mimi nitatoa. Au milioni tano tano mimi nitatoa. Sawa? Kukinunua kikundi cha watu 300 au 200 tofauti na kuwanunua watu milioni 10.
10 ndio.
Sio? Hawa milioni 10 kila mtu atakuwa na msimamo wake na kauli yake ya kuzungumza. Lakini hawa 2000 3000 wanaweza kuwa na kauli moja tu kuzungumza, ndio ichukue Yanga baba.
Shughuli yako imeisha.
Shughuli imeisha.
Sasa unatizama anatuuzia Yanga ni nani? Ni watoto wadogo wadogo tu hawajui hata historia ya Yanga ilivyo. Sawa? Historia ya Yanga hawajui, na hii imefanyika makusudi kuwaondoa wale wenye Yanga wenyewe wasiizungumzie historia.
Ambayo tunaona sasa mpaka hivi sasa inaendelea kutafuna kidogo kidogo, ndo mara mabango ya hatuchezi hatuchezi hatuchezi.
Hey, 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 hey. Ni hivyo unakwenda. Kwa mtu katalisha nyimbo utatucheze. Sio mtu utakuta tayari.
Kwani ile t-shirt ya hatuchezi wewe nyumbani kwako hauna?
Mimi siwezi kuchukua t-shirt. Wewe unafikiri mimi hata hiyo jezi ya Yanga yenyewe nimevaa ile ya Yanga ile ya zamani ile ya kijani na njano yenyewe papi hapa basi. Ile nyingine sijui inachanganywa blue sijui light nani. Mimi sivaa jezi, sio Yanga ile, nitavaje?
Kwa wewe mzee Magoma, wewe ni Yanga sio Yanga? Mbona unanichanganya sasa?
Mimi ni Yanga, siwezi kuvaa jezi ya zambarau au yenye rangi ya blue. Ikae kwa jina Yanga, mimi ninavaa ndo Yanga. Ya, mimi Yanga.
Lakini
Yanga mimi najua kijani, njano na nyeusi.
utaki mpira uendeshwe kisasa?
Kisasa ndo unakataa mila yako. Ipo ndani ya katiba, ile katiba unavunja ujue. Ile kuvaa jezi aina nyingine yote ni wanachama wenyewe, kwa sababu ni mbumbumbu.
Kwa maana yake mpaka hivi sasa Yanga wamevunja katiba.
Ni mambumbumbu tu wanachama.
Kwa wanachama wa Yanga ni mabumbumbu.
Baadhi, lakini baadhi ni mambumbumbu, wengine waelewa, lakini wengi ni mambumbumbu.
Wanachama wa Yanga hao.
Ile kuvaa jezi ya zambarau ni moja ya kuvunja uvunjifu mkubwa wa katiba ya Yanga. Sababu ndani ya katiba wachukue katiba zao zisome. Katiba ya Yanga inakwambia vazi la Yanga ni kijani na njano. Sawa bwana?
Ndio.
Unapovaa rangi ya zambarau, rangi ya blue, sijui kaki, sio Yanga, sio vazi la Yanga hilo.
Hiyo sio Yanga hiyo.
Kwa hiyo ukimchukua ukimpeleka mahakamani tu
Anakushinda.
anakushinda, sikushinda kwa nini? Sana yes, anasema kwenye katiba.
Sasa hili kama wazee wa Yanga mjaliona?
Tumeliona, lakini sasa utalizungumzia vipi? Sababu kila mtu anapiga kelele, Yanga anafanya vizuri sasa hivi.
Ndio.
Inashinda. Kila mtu anapiga nyimbo moja tu. Unaleta sakata langu tuache Yanga yetu bwana. Sasa mimi niache niwaachie wao Yanga yao wao yani. Mimi niwaachie Yanga yao wao. Sio Yanga yangu ile yangu mimi wamekuta mikononi.
Wewe.